Na ni jambo la maana zaidi kwa ajili, anasema hivi, tunafanywa kuwa wema au sawa kwa sababu ya imani yetu. Bwana asifiwe, ndani ya Kristo Yesu. Na ni ukweli ati kila mmoja wetu anayeamini, haijalishi wewe ni nani ama vile ulivyo. Bwana asifiwe. Ni jambo la kufana mno tunapoelewa kuwa sawa na Mwenyezi Mungu ni vipi, to be right with God ni jambo gani kuwa sawa na Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ni jambo watu wengi hawafahamu, hawaelewi jinsi na namna ya kukaa na kuenenda na kuambatana na Bwana wetu Yesu Kristo katika mapito yake, katika njia zake, au vile wewe mwenyewe umeitwa. Bwana asifiwe. Na ni njia nzuri zaidi kuwa tuwaelewa na kufahamu neno hilo. Leo mtambo umekuwa wa kuvibe, inakuwa ina vibrate zaidi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuangalie ni namna na jinsi gani. Hebu twende hapo Warumi 3. Nitaenda tu kwa haraka manake masaa yenyewe yashayoma. 156. 22 mpaka 31. Hebu soma. Soma dada.
Na nĩguo ũthingu wa Ngai ũrĩa ũheagwo andũ othe arĩa metĩkĩtie ũgakĩgĩa naguo na ngoro ya kwĩhoka Jesũ Kristo. Amu ũhoro wa gũthurania andũ gũtirĩ, nĩgũkorwo andũ othe manahĩtia, magakĩaga gũkinyĩrĩra riri wa Ngai, na tondũ wa wega wake magatuagwo athingu o ũguo tũhũ nĩ ũndũ wa ũrĩa makũũrirwo nĩ Kristo Jesũ. Ũcio nĩwe Ngai oimĩririe atuĩke ihaki nĩ kũruta thakame yake, narĩo rĩtuĩke rĩa kũrehithie ũiguithanio kũrĩ arĩa mangĩkorwo marĩtĩkĩtie. Agĩka ũguo nĩgetha onanie ũthingu wake, tondũ wa ũrĩa mehia ma mbere ĩyo marekeirwo na gũkirĩrĩria kwa Ngai. Agĩgĩka ũguo nĩgetha onanie ũthingu wake o matukũ maya tũrĩ, kũmenyeke atĩ we mwene nĩ mũthingu, na atĩ nĩwe ũtuaga mũndũ mũthingu o ũrĩa ũkoragwo ehokete Jesũ. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, gĩtũmi gĩa twĩgocage-rĩ, gĩkĩrĩ ha? Nĩ gĩthengie kũna? Gĩthengete nĩ ũndũ wa watho ũrĩkũ? Nĩ ũrĩa wa ciĩko? Aca. Nĩ ũrĩa wa ciĩko? Aca. Nĩ watho ũrĩa wa wĩtĩkio. Amu ũrĩa tuonaga harĩ ũhoro ũcio nĩ atĩ mũndũ atuagwo mũthingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, ti ũndũ wa ũrĩa ekaga maũndũ marĩa maathane watho-inĩ. Kana Ngai akĩrĩ o wa Ayahudi oiki? Githĩ ti wa andũ a Ndũrĩrĩ o nao? Ĩĩ-ni, nĩ Ngai wa andũ a Ndũrĩrĩ o nao. Kuona atĩ Ngai no ũmwe, na nĩwe ũrĩtuaga andũ arĩa maruaga athingu na njĩra ya gwĩtĩkia, nao arĩa mataruaga amatuage athingu o nao na ũndũ wa gwĩtĩkia. Tukiuga ũguo-rĩ, githĩ ũhoro ũcio wa wĩtĩkio nĩ gũthahia tũgũũthahia? Ũhoro wa watho naguo? Hĩ, kũroaga gũtuĩka ũguo! Ũrĩa kũrĩ, nĩ kuongerera tũkuongerera watho hinya.
Kiswahili.
Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria na inashuhudiwa na Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake, kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kuhesabu haki yeye amwaminie Yesu. Kuwapi basi kujisifu? Kumefungiwa nje. Kwa sheria ya namna gani? Kwa sheria ya matendo? La, bali kwa sheria ya imani. Basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Au je, Mungu ni Mungu wa Wayahudi tu? Siye Mungu wa mataifa pia? Naam, ni Mungu wa mataifa pia. Kama kwa kweli Mungu ni mmoja, atakayewahesabia haki wale waliotahiriwa katika imani, na wale wasiotahiriwa atawahesabia haki kwa njia ya imani hiyo hiyo. Basi je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo? Hasha! Kinyume cha hayo twaithibitisha sheria.
Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tunaangalia na samahani. Tunapotazama maandiko vile yalivyo, dada na ndugu katika Kristo Yesu, adhuhuri hii ya leo tunafanywa kuwa wema kwa sababu ya imani tulionayo katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Yaani ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Bwana asifiwe, kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti. Bwana asifiwe. Ni jambo hili ambalo inatufanya sisi wenyewe tuwe right au wenye haki. Haleluya. Haki yetu bila Yesu Kristo hatuna haki yoyote. Hakuna wa kusimamisha mbele zetu isipokuwa ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kuna jambo dada na ndugu, kwanza, eti tuwezaje kusimama mbele ya Mungu kila mmoja wetu, sisi ambao tumezaliwa na wanawake au na mwanamke? Bwana asifiwe. Yawezekanaje eti wewe na mimi tusimame mbele ya Mwenyezi Mungu aliye haki, righteous? Bwana asifiwe. Sisi ambao tumezaliwa na wanawake au na mwanamke. Bwana asifiwe. Je, yawezekana mtu aliyezaliwa na mwanamke awe ati yeye ni msafi zaidi ama ni mwema zaidi au ni mtakatifu zaidi? In other words, huyo mtu awe pure, asimame mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Eti hata kama yasemekana hivi, hata kama mwezi, haleluya, sio haina utukufu wowote, hata nyota vile viwakavyo havina utukufu wowote. Bwana asifiwe. Haleluya. Na havisimami mbele ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Je, sisi ambao tumezaliwa na mwanamke tutawezaje kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu? Je, tuna haki? Kwa sababu ikiwa ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Na kwa sababu sisi wenyewe, dada na ndugu, wakati utawadia na kila goti litapigwa mbele yake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Na kwa kinywa chako utakiri. Je, Mtu aliyezaliwa na mwanamke, je, ni haki, ni safi asimame mbele ya Mungu? Hatuko haki kabisa. Bwana asifiwe. Lakini tunaye yeye yule ambaye kwa imani, ambaye ni Yesu Kristo, atatufanya tusimame mbele ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuna yeye yule ambaye ni mwana wa Mungu Yesu Kristo, yeye yule aliyetufia, yeye yule anayetutetea kila wakati. Huyo ndiye dada na ndugu, hata mimi mwenyewe binafsi atanifanya nisimame mbele ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Usijidanganye leo hii, wewe uliyezaliwa na mwanamke, mimi niliyezaliwa na mwanamke, we are not pure. Sisi sio wasafi na sisi sio haki mbele ya Mungu, lakini mwana wa Mungu akiwa mbele zetu, na kwa sababu anatutetea, tutasimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Ni wakili wetu. Haleluya. Atafanya tukasimame mbele yake Mwenyezi Mungu. Pasipokuwa hivyo, dada na ndugu, hatuko. Bwana asifiwe. Haleluya. Haki, kwa sababu tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Waweza kaa wakati mwingine utafakari mambo ya Mungu, dada na ndugu, uanze kilio na machozi ya kutiririke usoni mwako, uone, uangalie, je, ni kazi bure niliokoka? Niliokoka kisha nisiende mbele ya Muumba wangu kwa sababu nimepungukiwa na utukufu. And mind you, kumbuka amekuumba kwa mfano wake mwenyewe. Bwana asifiwe. Lakini hauko haki mbele zake. Bwana asifiwe. Lakini mtetezi uko naye ambaye ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa imani haiendi na mwili. Usijidanganye, haiendi na mwili, haiendi na kukaa nyumbani. Bwana asifiwe. Haiendi na kulala nyumbani, yaendwa kwa sababu uko na imani ya kwamba Kristo Yesu uko pamoja naye. Bwana asifiwe. Na hapa dada na ndugu, ukiangalia 23, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ukiangalia hapo 24 itakwambia hivi, wamehesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Mungu bure, God freely and graciously. Bwana asifiwe. Amesema ama amedeclare sisi ni haki. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata pale sisi tuko na dhambi nyingi kama mchanga wa bahari na nyekundu kama damu, Bwana alisema hakuna dhambi hata moja haitasamehewa. Haleluya. Kwa hivyo siwezi nikanyoshea huku kidole, huyo kidole, au ninyoshee kidole hata dada ama ndugu. Bwana asifiwe, alitenda. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana ndiye ajuaye, Bwana ndiye atakayetenda haya yote. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukae tukiwa nini? On the right hand, kwa mkono wake wa kulia wa haki. Bwana asifiwe. Kwa nini kila wakati twaomba, Mungu nishike kwa mkono wako wa kulia wa haki? Bwana asifiwe. Wajua, unapoangalia to be right, kuwa right, kusimama vema, kutenda vema, kwa sababu unaposimama vema mtu asema yenyewe hiyo ni kweli. Unaposema ukweli unaacha uongo, hiyo ni kweli. Bwana asifiwe. Kwa sababu hakuna uongo utakaosimama mbele ya Mwenyezi Mungu, yote yatakuwa haki. Bwana asifiwe. Kumbukeni Yesu Kristo alipoombea mitume na akamwambia Mungu Baba, wale wote ulionipa hakuna hata mmoja amepotea.
Kumbuke kulikuwa na ule upotevu, na ukumbuke kulikuwa na wale wengine 70 walioambiwa mtakula mwili na mnywe damu, wakang'oa nanga. Bwana asifiwe. Lakini wale ulionipatia hakuna hata mmoja amepotea. Bwana asifiwe. Jambo hili, na akasema mimi siombei ulimwengu, naombea hao. Bwana asifiwe. Siombei ulimwengu, naombea hao ulionipatia. Kwa sababu ya nini anaombea hao? Kwa sababu hao walikuwa vitani na wako vitani hata dakika hii, dada na ndugu ambao umeokoka hata dakika hii. Wakati uliokoka vita vyako vilianza siku hiyo hiyo. Bwana asifiwe. Tunasema kwa Kiingereza we are in constant battles. Bwana asifiwe. Tuko katika vita vya kila siku, lakini kwa Mungu Baba, kwa ajili Mungu ni Russia, yeye ni haki na yeye ni haki yetu, na yeye mtetezi wetu mwanaye Yesu Kristo, yeye ndiye atakayefanya wewe uwe haki mbele za Muumba wako. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye anatumana na atasimama na haki atakukiri. Kwa nini anasema usipomkiri hapa duniani naye hatakukiri kwa malaika? Si ni kweli? Si amesema hivyo? Kwa nini alisema hivyo? So fanya mambo yako ya haki na kukiri kwa malaika. Bwana asifiwe. Haleluya. Usipo hata kukiri. Kama unataka tukutane kule nje, sasa mazee, na tuwashoulder tukiwa shoulder hivi, hata uweze niambia Bwana asifiwe. Manake ukiangalia pale unaangalia uko na machali, si ndio? Hakuna cha Bwana asifiwe. Mtukuze mahali popote uliko. Haleluya. Mtukuze, kuwa haki. Si watu wanaapa, nasikia haki ya Mungu ati, haki ya Mungu. Na si ukatwe shingo. Bwana, na mtu anaapa na mchanga. Na unajua unaambiwa nini? Usiape hata na kichwa chako. Si ni kweli? Na sasa umelamba chini ati haki ya Mungu. Ati na unafanya hivi. Ati ukufe ama nikatwe. Si wengi washafanya hivyo. Hata unajijua siku moja ulifanya hivyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Usiape. Wache yeye yule aonaye. Wache yule akutazamaye. Wache yule alisema niko pamoja nawe na sitakuacha. Wache yeye yule alikuita kwa jina lako fulani, wewe ni wangu na wewe wangu kabisa. Bwana asifiwe. Ili tuweze kuhesabika haki. Ikiwa ni wengi watakaobaki nje, ikiwa ni wachache watakaoingia, lilia Mungu wako leo hii. Lilia Mungu wako leo hii. Mwambie Bwana na Bwana wangu na Muumba wangu, nifinyange tena upya. Ni ombi langu nikiwa mbele zako, nifinyange tena upya. Bwana asifiwe. Niweze kuwa haki. Anishike kwa mkono wake wa kulia, aniinue kama vile alivyoita Peter pale majini, tembea Peter, na alipozama akamtoa. Haleluya. Na mimi aweze kunitoa pia. Bwana asifiwe. Na akamwahidia, juu yako Peter tajenga kanisa ambalo hata milango ya shetani haitaweza kustahamili. Bwana asifiwe. Haleluya. Mara ngapi unataka kusikia tu umepokezwa manyumba, umepokezwa gari, umepokezwa mashamba, lakini je, Mungu ameona ni haki juu yako asimamishe kitu fulani? Mungu ameona ni haki kwako akuite mtumishi. Mungu ameona ni haki akwambie twende na wewe safari. Mungu ameona wewe ni haki akwambie peleke, deliver my message. Bwana asifiwe. Ndio tuache kujituma. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Haki ndio itasimama. Huu upungufu, hiyo pengo iliyoko kwa sababu ya upungufu tuliachiwa sisi wanadamu tuijaze. Unajua wakati umekuwa mpungufu kuna kasoro. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati kuna upungufu kuna kasoro. Unajuaje umebakia robo au 10 au 100? Unajuaje hiyo upungufu wako ni aina gani? Haleluya. Hii haki nawaambia leo hii, kuishi maisha ya haki unatakiwa uingie kwa maombi. Uwe mtu prayerful. Bwana asifiwe. Mtu wa kuomba na usome neno. Bwana asifiwe. Usome neno.
Na utafute, na nakwambia leo hii, utafute a godly community, watu waombaji. Usitembee na mtu asiyeomba. Bwana asifiwe. Ikiwa mlikuwa mnaogopa COVID, tunavaa vibandiko kwa inaitwa barakoa. Bwana asifiwe. Tunavaa kila mmoja wetu. Ati usinikoholee, we ni COVID na mimi ni COVID. Bwana asifiwe. Kama mimi nazuia basi, sinizuie basi hata mimi kutokuwa na mtu mchafu. Haleluya. Ama vipi? Ni kweli? Haleluya. Vale barakoa. Huyo unaona ya kwamba anakuchafua moyo wako. Vaa barakoa ya roho. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama yeye ni kidonda kwako, mweke bandage. Haleluya. Na wewe pia weka bandage. Ukisikia yeye ni contagious akakushikisha, vaa barakoa. Bwana asifiwe. Vaa ya roho. Kwa sababu Mungu ametuambia chagueni marafiki wenu vema. Chagua nini? Friday tuliingia mahala palikuwa pazuri sana, kwa sababu tulikuwa on a mission. Bwana asifiwe. Katika hali ya huduma, na tukaona katika huduma, tafuta mtu au watu wako vipi? Wa amani, men of peace, watu wa amani. Hapo Luka 10, sitaingia hapo sana, kwa ajili akina mitume walipotayarishwa vema, walikuwa wanafunzi, wakakaa na Yesu Kristo na wakafuzu, wakaitwa mitume apostle. Bwana asifiwe. Na wakaambiwa endeni. Walikuwa 70, wakatumwa wawili wawili, ati waende mbele yake Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Can you imagine? Yesu akawatuma mbele zake, nendeni, kwa sababu ya kwenda kukuta nani? Man of peace. Bwana asifiwe. Akute mtu wa dhayo, mtu wa amani. Haleluya. Kwa sababu Bwana ako na jambo, na hiyo ni haki. Kuwa na amani ni haki. Bwana asifiwe. Haleluya. Na nikawaambia hapa, lazima na wewe pia ndugu au dada, uwe mwenyewe ndani yako uko na amani. You are at peace with yourself. Bwana asifiwe. Usipokuwa na amani na wewe mwenyewe, unajua kuna watu ufarakana wao wenyewe. Unajua kuna watu ufarakana wao wenyewe, na huyo mtu anafarakana na anafarakana na anakwisha, kwa sababu hana amani na yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe yuko na vita zake, internal wars. Bwana asifiwe. Uwe kwanza mtu kama yule ndio uweze kutumika. Wajuaje ndio imekushika leo hii? Wajuaje leo hii ndio upungufu wako? Bwana asifiwe. Nini hii inatuzuia? Nini hii ambayo iko na pengo hapa? Tumepungukiwa na utukufu wa Bwana. Nini hii? Ni kwa sababu mimi sio mtu wa amani. Ni kwa sababu mimi sina imani. Ni kwa sababu mimi sipendi wale watu wengine. Ni kwa sababu sitaki yule, sitaki huyu. Bwana asifiwe. Kuna wakati na nyakati za kuongea ukweli, manake maandiko yanatuambia nini? Ukitaka vizuri takuwa unanena ukweli. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini hatutafuti hiyo, twatafuta comrades. Haleluya. Unajua tunapoangalia kama sasa vile tumeambiwa wadi ya huko ama kaunti ya huko, unaweza kuwa na comrade, kamarade yako, constituency wa hiyo jiji ama wana hiyo kijiji ama wenye hiyo locality hiyo. Bwana asifiwe. Na utaangalia kwamba yule rafiki yako wa karibu, huyo kamarade, ndio upatia stori zako, si ni kweli? Na constituents wenyewe wale wanaishi hapo ni watu ambao wakiona kitu yako, siongei mambo ya siasa na mniwie radhi tafadhali. Wao wanaokaa huko wakiona mambo yako, ukienda kusimama Pati kura, si ni kweli? Unaona hiyo? Manake wako na different opinions. Hallelujah. Lakini nakwambia leo hii Mungu hako na different opinion. Bwana asifiwe. Juu yako Mungu hako na opinion yake tofauti. Mungu amekwambia nakupenda wewe, ni wangu, nimekuita. Haleluya. Lakini hapa kuna kaupungufu kale kamepungua utukufu wa Mwenyezi Mungu. Na hapo ndio nataka uclose hiyo gap. Hiyo gap ufunge dada na ndugu uvuke upande mwingine. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Hiyo ndio nataka tufunge leo hii. Bwana asifiwe. Huenda ikawa ni hasira uko nayo. Huenda ikawa ni chuki uko nayo. Huenda ikawa uko na kinyaa na watu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unaonekana wewe si mtu wa amani. Na labda hata hiyo ndio imefunga hata biashara yako ikue, lakini leo hii na believe ishakuwa. Bwana asifiwe. Mimi naamini imefanyika kwa sababu sio mimi nimekuita. Bwana asifiwe. Ishafanyika. Lakini hata kwa upungufu tuko nako, hebu tukajazeni hii pengo, wacha tui close. Amen. Tuwe watu wa kuafikiana kiwango, tuitwe kama vile Abrahamu aliambiwa na Mungu yuko haki, ukijua kwamba hakuna aliye haki hata mmoja, la hasha, hakuna. Bwana asifiwe. Lakini aliambiwa yeye yuko haki kwa imani. Bwana asifiwe. Bwana leo hii hajakwambia kamchinjie mwana, hajakwambia kamchinjie makondoo. Haleluya. Amekwambia tu kuwa mtu wa imani, be at peace. Na hiyo amani ndiyo aliachia mitume. Bwana asifiwe. First and foremost, yani ya kwanza kuwa na amani. Bwana asifiwe. Ndio posa mahali popote pale uendapo nitapeleka amani, na amani inaambatana na mambo mengi sana. Bwana asifiwe. Amani inaambatana na mambo mengi sana. Amani haitembei peke yake. Amani huenda na upendo. Bwana apewe sifa. Manake ilikuwa na mtu wa amani. Oh my Lord, ikifika mahali pale hivi, waliambiwaje hao mitume? Pale mtafika mseme amani. Haleluya. Manake hao wamekuja na upendo. Wametangulia Kristo Yesu. Lakini si hatusema tu walienda tu mbele ya Kristo Yesu. Kristo Yesu yuko kila mahali. Hata wakati mmoja hawakumuona, wakauliza ameenda hapo. Wakirudi kufika upande mwingine ng'ambo ya bahari, wakamkuta huyu mtu alikujaje huku? Na tulimwacha upande mwingine. Bwana asifiwe. Hata dakika hiyo alikuwa angali pamoja na wao. Bwana asifiwe. Hili ni neno ambalo tunatakiwa kulimia kila mmoja wetu. Hiyo gap, upungufu huu wa Bwana, tuhesabiwe haki. Bwana asifiwe. Na tunapoendelea tunaona kwamba wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho. Kwa hivyo tukiwa na imani kwake Yesu Kristo, yeye yule Mungu amemfanya upatanisho. Bwana asifiwe. Hebu imagine uko pande ile, Kristo Yesu pande ile, na hapa kuna na yeye ndio, na hiyo ndio upatanisho. Bwana asifiwe. Yeye ndio upatanisho. Haleluya. Na hakuna atakayemuona Mungu Baba kama hajapita kwa Kristo Yesu. Na huu upungufu ambao umefanya tusiwe watu watakatifu ama tupoteze utukufu wake Mungu. Haleluya. Mpatanisho unasikia ni nani? Si ni mpatanisho? Haleluya. Yeye yule siku za mwisho, niwe nimetenda nini au nini, lakini leo hii nimeenda kwa magoti yangu nikamsihi, nikamsihi kama yule mwivi wakati wa dakika ya mwisho, nikumbuke Kristo Yesu, nikumbuke. Naye Kristo akamwambia, leo hii tuko naye paradiso, na ile kichwa ngumu motoni. Bwana, nataka kuambia kitu leo hii. Kuna jambo leo hii. Bwana asifiwe. Hebu angalia yours. Hebu kuja brother, nataka nikuonyeshe. Wacheni niwatumie. Na mwachage kunikopi sana. Mwachage kunikopi. Ama mko na vioo. Mko na vioo. Tukemee. Kunikopi.
Haleluya. Tumesikia, hebu sogea tu kidogo. Mimi ni upatanisho, sawa? Sogea kidogo hivi. Amen. Mimi ndio upatanisho. Wewe uko msalabani wako. Uko msalabani wako, sio? Hujasulubiwa, tumesulubiwa, sio? Tuko msalabani. Sasa kati yao sijui nani atakuwa anateta hapa, lakini nataka nyote mwende paradiso. Amen. Sitaki kusema nakuone wewe ndio unateta. Sawa? Huyu ndugu anasema huyu hana kosa, lakini wewe unasemaje kama wewe ni mwana wa Mungu? Si ujiokoe na utuokoe, si ndio? Lakini huyu anasema huyu mtu hana hatia, lakini sisi tumeiba, sisi tuna dhambi, na ndiposa tuko hapa mtini. Bwana asifiwe. Hatujakufa bado, ni masikitiko tu. Hata Yesu ni masikitiko tu. Bwana asifiwe. Eloi, Eloi. Bwana asifiwe. Mungu Baba wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Wewe unateseka, wewe unateseka, Kristo Yesu anateseka. Bwana asifiwe. Na huyu ndio patanisho. Na bado we are falling, tume fall short of the glory of God. Bwana asifiwe. Lakini wewe leo hii unayeteta. Na huyu akamwambia, Bwana nikumbuke. Naye akamwambia, leo hii tutakuwa nawe paradiso. Amen. Huyu tayari amevuka. Upatanisho amemkubali, lakini upatanisho hajamkubali. Na hebu angalia, yet they are so close. Bwana asifiwe. Wako karibu mno. Hata labda alikuwa anamwangalia hivi. Wewe kwanza umewekwa taji ya miiba, unasikia uchungu. Oh, si ndio? Dhihaka. But hebu angalia hiyo karibu, tuko pamoja. Bwana asifiwe. Lakini sio huyu amenini, huyu ndiye ameenda paradiso pamoja na patanisho. Walikuwa na patanisho, lakini huyu hajafunguka macho, huyu amefunguka macho. Amekiri, ametubu, huyu hakutubu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo amepungukiwa. Wakati Yesu anasema it is finished, akakata. Dakika hiyo hiyo Roho wa Bwana akipaa, alipaa na huyu mpaka paradiso moja kwa moja. Bwana asifiwe. Pale mtini ni kiwiliwili kilibaki pale. Bwana asifiwe. Lakini huyu ashapaa, ako starehe, uchungu wake umekwisha. Lakini ndugu pale bado ako na uchungu. Bwana asifiwe. Let us close this gap. Wacheni tufunge hii gap. Bwana asifiwe. Hii gap tuifunge. Mpatanishi ndio huyu. Huyu angekuja hivi pia angevuka upande. Bwana asifiwe. Apatanishwe pale, aingie mahala pale, ndio wote twende paradiso. Na kama wote hawakwenda paradiso, hebu angalia, Yesu aliwashika hivi, akaenda akashika hivi sababu ni kinono. Bwana asifiwe. Akaenda akakiweka jehanamu, twende. Bwana asifiwe. Akabaki kule. Lakini wewe ni mwana wa Mungu. Amen. Au hauko kule jehanamu. Nataka kufunza. Bwana asifiwe. Ndio tueleweke. Bwana asifiwe. Hatukuwa msalabani, lakini naonyesha. Amen. Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Patanisho ndio hiyo. Amen. Kwa imani. Bwana asifiwe. Imani yako ikipungua, amani yako ikipungua, omba Mwenyezi Mungu akupe amani. Bwana asifiwe. Ni jambo la muhimu zaidi, kwa sababu unapotaka kuwa mtu wa amani, lazima uwe na imani. Leo hii dada, utaenda kutembea kwa mtu fulani, uende upeleke amani. Leo hii utaenda kwa mtu fulani, uende upeleke upendo. Leo hii utaingia katika nyumba ya mtu ambayo imefarakana, watu hao wawili uondoe hiyo farakano, wawe wa kushikana. Leo hii utaenda nyumba ambayo haina kicheko, uache kicheko huko, na wawili waliotengana wakawa kurudiana. Bwana asifiwe. Au wewe ni kuota moto. Unajua nani aliwachana na husband yake? Na kile kinajifanyanga. Hebu nikuulize, na yeye yule aliyeumba Asisikie kile unasema? Si anasikia? Na aliyeumba jicho awe haoni. Anakuangalia, anakudimu, anakung'amua, anakuaiboni. Bwana si ati not even a single minute inaweza pita. Haleluya. Kama biashara yako imekuwa mahali pa msheni, haitaendelea. Acha nikwambie. Nimekufungulia wazi leo. Haleluya. Kama hapo ndio ulikuwa mahali ya msheni, nenda ufanye biashara kwa imani. Bwana asifiwe. Mungu kama ameibariki siku hii ya leo. Haleluya. Na makazi yako isiwe ni ya kamushene kama hapo. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu anasikiza kila kitu. Haleluya. Bwana asifiwe. Na sisi sio wema. Kuna watu wataka kujifanya ni super kushinda wengine, masukari. Labda ni sukari nguru. Hata sio sukari yenyewe. Labda hata sukari imewekwa mercury. Bwana asifiwe. Be pure at heart. Moyo wako uwe safi kabisa. Bwana asifiwe. Mbona tunaambiwa sisi ni brothers and sisters kwa Christ Jesus? Ati wewe ni ndugu yangu, huyu mwingine ni dada yangu. Bwana asifiwe. Na unipi nafasi nikawa brother yako, na mimi sikupi nafasi ukawa sister yangu. Bwana asifiwe. Ni lazima jambo hili liwemo. Unajuaje kama ndio imefanya gap yako hapa? Manake nikwambie, Yesu ni upendo. Amen. Na yeye ni wa amani. Na hapo tumefall short of the glory of God. Tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Amen. Hii tukivutavuta ibaki tu moja. Hii ibaki moja. Kabla ninaogopa. Bwana asifiwe. Yaani ninaogopa. Already nikaogopa, kuogopa. Unaogopa ni kwa kuogopa Mungu. Amen. Ingia huku. You maggot. Bwana asifiwe. Kama vile nita nani Abrahamu kagunyugaka. Bwana asifiwe. Yakobo kagunyugaka. Bwana apewe sifa. Na nikujua na nikufanya wewe ni wangu na wewe ni wangu pekee. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwani huwezi kuwa kama vile tunaambiwa Yakobo. Bwana asifiwe. Anang'ang'ana na malaika usiku mpaka na wewe. Wewe unang'ang'ana na Mungu na wanadamu unashinda. Hautaitwa hivyo tena. Bwana asifiwe. Hiyo ndio baraka. Na unaona kweli aliahidiwa jambo ambalo lipo hata dakika hii. Mimi nakulia, wewe unakulia. Lakini sisi husema ni wa mataifa. Nitakwambia kitu kimoja, mimi si wa mataifa. Wewe ni wa mataifa, unajiita sisi mataifa. Already niko crafted. Bwana asifiwe. Niko crafted. Nimepandikizwa hapa kwa shina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hatunajua sisi watu wa mataifa bado tuko jangwani. Wewe ndio uko jangwani, si mimi. Tuliona na Pastor Joyce mahali hapa Gasharagena hapo hivi. Tukakuta wanawake wawili. Mmoja ni mwalimu wa yule mwingine. Na sisi tuko jangwani. Nilipasuka tu mara mko jangwani wewe na nani? Huyo mwanamke alikuwa ashakuja hapa kanisani kabla. Hauko jangwani, labda yeye yuko jangwani. Na hiyo ugonjwa wa jangwani anakushikisha. Haya, tuko jangwani sababu ya taabu. Kaambia huko jangwani. Ulitoka jangwani kitambo. Bwana asifiwe. Nikuimbie wimbo. Nikuimbie wimbo lakini ya Kigiriki. Matũragwo Sinai o mathiũrũrũkaga nĩ kwaga gwĩtheria. Ngulia volume.
Ũtũire
Roneke na njĩra nĩ muonirio ya kuma werũ-inĩ.
ndũkũriga
Nganagĩrwo nĩ ũhoro wa rũgendo rwa Isiraeli. Matũragwo Sinai o mathiũrũrũkaga nĩ kwaga gwĩtheria.
andũ acio mĩaka mĩingĩ
Maninire mĩrongo werũ-inĩ
magĩta makĩragwo metheme mairwo
aguo. Nĩ ngarari na njamba nyingĩ.
mũthia
Mũthia wa andũ acio magĩkinya Kanani, amwe matiarĩ ho.
mĩtugo ya ũremi nĩyo
Ciana na andũ agima no ta ciana, ciana no ta andũ agima, rekei
Agima, gima no ndĩmwĩre
kĩu nĩkĩo gĩtũmi aheani a magĩte kuoneka.
kĩrĩra
Aĩ mũkũgarũra
Ũrora nyũmba ĩno ya Jehova mũmĩtue Babeli, akararia a watho ene njukũ na endi mũmatue ndungata. Ũguo gũtiĩhoteka, Jesũ nĩararegire Jerusalemu.
hĩndĩ ĩrĩa
Akũrire agũri makĩgũra na endia makĩendia, amerire nyũmba ĩno ya tiga kwenderio kana kũgũrĩrwo. Agĩturũra metha agũri ona endia othe akĩmaingata.
ĩnyonete
Te mũtego ũtegetwo nĩ ngoma no gĩkĩrwo watho, nokĩo ngwĩra agũri na endia meharĩrie rĩu kwĩna ũgwati.
nĩkĩo ngwĩra
Mũgendi nĩehurute ta njamba ya muoyo-inĩ iguoya ciĩhũge. Ng'acia mehia ciatonga no imenyage no igatomboka, cira nĩũkagarũrwo mũnene wa ihaki atwarwo cira-inĩ. Na nokĩo mũkamenya ti-itherũ no mweragwo nyũmba ĩno ĩrĩ watho.
na no
Haleluya! Jitafute hapo katikati. Haleluya! Bwana asifiwe. Ni tunajaribu kupunguza hii gap. Bwana asifiwe. Kwa Kigiriki imesema hivyo ko. Mpende Nyasaye. Umesikia uko? Uko? Inasema mpende Bwana. Na ukishampenda Bwana, usifanye nyumba ya Mungu Baba kama market. Unaona hivyo? Ama wasanii wanasema unaenda kule baya. Unaona hivyo? Uifanye nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Na uondoke, usiwe unakaa pale kama wana wa Israeli waliobaki pale Sinai wakizunguka kwa sababu ya kukosa imani. Bwana asifiwe. Haleluya. Na hapa ndipo dada na ndugu, mahali uliokoka, ondoka hapo, enda step zingine mbili mbele. Bwana asifiwe. Sio mahali sababu uliokoka, uliona kioneki, sasa kioneki imekufanya manabii. Watu nyali. Bwana asifiwe. Kioneki haiwezi kukufanya mnabii. Bwana asifiwe. Kioneki kikufanya wewe ati sasa umekuwa ni apostle. Haleluya. Hata leo dakika hii nikiingiwa na roho hapa sijakuwa manabii. Huyu anaonaga. Si ndio? Juu Friday niliwaambia watu hapa hivi. Tulitoa mtu mashetani kule. Na wiki haikuisha. Watu wako fire fire fire. Msichana yuko hapo, nako na mapepo. Hii wiki ingine kombe kwamba. Sababu amejiona gani? Hebu niondoke huko, tunafunga hii kamba. Haleluya. Mungu awatende mambo mema na mazuri. Dada na ndugu katika Kristo Yesu. Niko na dakika. Haleluya. Kwa hivyo ni nini hii ya kukaa vizuri na Mungu Baba? Haleluya. Ni nini hii ya kukaa na Mungu Baba? Anataka tuoneje? Anataka tukae vipi? Anataka tutembee namna gani? Si eti mahali dada umeanguka ama ndugu, ati hapo ndipo mwisho. Bwana asifiwe. Amka, jikumute mavumbi mara moja na uende kwake Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Si sababu nilifanya uliwenda ulikuwa hivi. Amen. Manake tunajaribu kufanya nini? Kupunguza hii upungufu ule ulioko. Bwana asifiwe. Leo hii ukawa na shilingi 100 na unatakikana shilingi 120, nimepungukiwa, si ndivyo? Huwezi kuniambia niko na pesa ya kutosha, kwa sababu kile nataka kufanya ni ya shilingi 120. Kwa hivyo niko na upungufu. Lakini unapojaza lile pengo, ule upungufu unaondoka. Bwana asifiwe. Na hata kama hiyo 120 nitatoa ninunue, eti imetoka kwa mfuko wangu nimepungukiwa. Bwana apewe sifa, lakini niko na kile nilikuwa nini kufanya, kwa hivyo bado nimejazilika. Bwana asifiwe.
Niko na kile nitaka kufanya, lakini kabla sijafanya nilikuwa na upungufu, singevuka hapa. Bwana asifiwe. Nataka tuangalie na tufahamu, ndiposa tuitike wana wa Mungu wa kike na wa kiume wanaokubalika mbele zake Mwenyezi Mungu. Haleluya. Ndiposa ile idadi ama ile namba, kwa sababu hakuna mtu haki hata mmoja ulimwenguni huu. Bwana asifiwe. Hata kama Abrahamu aliambiwa ni haki, hakuna hata mmoja aliye haki. La hasha, nimekataa. Bwana asifiwe. Lakini aliitika haki. Tufike kiwango cha Abrahamu. Bwana asifiwe. Na je, nimetii? Obey the truth. Ni mara ngapi umedhihaki roho? Mara ngapi umedhihaki roho wa Mungu? Mara ngapi umeenda hivi ukasema sio hivyo kulisema na ukusema? Bwana asifiwe. Mara ngapi umedhihaki roho wa Mungu? Obey the truth. Ndiposa unaona ya kwamba waweza kuishi ukiwa kibaraka cha watu. Wacha niwaambie dada na ndugu, waweza kuishi ukiwa kibaraka cha watu. Kazi yako ni kuwabebea mavitu, lakini hao ndio wanakula. Bwana asifiwe. Wewe ogopeni Yehova. Bwana asifiwe. Ogopeni Bwana wetu Yesu Kristo. Wacheni akae mahali pake na itwe Mungu. Jambo hili dada na ndugu, jambo lolote au kitu chochote kile ambacho au njia yote ile, mtenda dhambi kama wewe na mimi, ni kuwa na imani mbele ya Bwana wetu Yesu Kristo. Wakati tunapoamini neno la Mwenyezi Mungu ambalo anatuambia kwamba ati Kristo Yesu alimaliza yote kwa utakatifu kwa sababu ya dhambi zetu. Bwana asifiwe. Alifanya yote. Na kwa sababu ya huyo upendo, dada na ndugu, mimi nawaambieni leo hii tugeukeni, tufunge hiyo upungufu. Amen. Wache iwe ndogo ama ikwishe kabisa, isiweko. Bwana asifiwe. Tunapoangalia jambo hili kuwa righteous ama kuwa haki ama wakati uko right, ni tabia, ni kitu kizuri. Bwana asifiwe. Na wewe mtu akukubalika hata kwa watu wengine. Unajua kuna watu wanasema, ai, mimi siwezi kubali fulani akuja kwangu. Manake huyo the moment amekuja kwako, ameangalia kila kitu. Ni kweli? Ah, semeni tu, msinipige mawe. Niko na njogoma pale. Bwana asifiwe. Kuna watu hata kwa nyumba yenyewe hawezi kukubalika. Na watu wanajua nani akija kwako huwa ameangalia kila kitu na hesabu yake. Bwana asifiwe. Sasa utakuwaje na tabia nzuri? Utakuwa acceptable, kuwa mtu wa kukubalika kila mahali. Mnasikia hata watu wanasoma hadithi za watu wamekufa, na mtu ni mwizi, aliuawa sababu ya mwizi, na anaambiwa alikufa kwa kazi. Okay, kazi ya wizi sawa, si ndio? Na mnasema alikuwa mwana mzuri sana, alifanyia wazazi wake hivi, lakini ikifika kwa kazi, kwa Kikuyu inakuja wera, na wazazi wake wanajua ni mwizi. Wera. Au unakuta pale, sijui kama baba yako live alikuwa anafanya kazi ya matatu na si matatu. Haleluya, Bwana asifiwe. Alikuwa ni gonya, si ndio? Bwana asifiwe. Siwache story yako isomwe vizuri. Mimi huyo mtu tulikuwa tunaenda kwake kumwomba ushauri, ni ushauri mwema, kwa sababu Mungu amempatia spirit ile tunasema of counsel. Bwana asifiwe. Si kwenda kushauri watu ovyo ovyo na hujapewa spirit of counsel. Bwana asifiwe. Sio kusema ati Mungu amesema na Mungu hajakuambia, hajakutuma. Bwana asifiwe. Moyo safi. Amen. Ati ukiingia pale mahali pako na giza, wewe umekuwa nuru, wewe umekuwa upendo. Bwana asifiwe. Nyumba hiyo nacho umeweka taa na watu wanacheka huko. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Bwana wetu anataka leo hii. Haleluya. Ni mambo mengi dada na ndugu kuwamalizia, lakini naona saa za yoyoma. Bwana asifiwe. Ukiwa mtu ati correct Yeye ni mtu sahihi kabisa. Haleluya. Najua masaa imeenda. Bwana asifiwe. Lakini najua Mungu wetu atazidi kutufungua na tutazidi kuangalia neno hili la kuwa right na Mungu. Bwana asifiwe. Si kuwa tu right pekee, ati Bwana asifiwe, amani ya Bwana iwe pamoja na wewe na nyumba yako, mimi nakwambia pia vile vile, lakini ndani ya moyo wangu simaanishi. Bwana asifiwe. Simaanishi. Wewe ni giza. Kama kabisa wamaanisha, nyumba yangu itakuwa na imani na amani. Bwana apewe sifa. Na hivyo ndivyo anataka tuwe. Haleluya. Sitapita hapo kwa sababu ya masaa, na Mungu awapende na waangazie nuru ya uso wake leo hii hata milele.